Mwaka huu unaisha 2020, katika diary yangu mimi, moja ya mafanikio makubwa niliyoyafanya ni kuingiza pesa nyingi sana kwenye tamasha la Jama Fest. Tamasha la Jama Fest, ukiachana kuingiza pesa, ni tamasha ambalo mimi nilipata heshima kubwa ya kutengeneza wimbo maalum wa tamasha hilo. Nakumbuka kuhusu hiyo kazi alinipigia Mngereza mwenyewe saa 11 alfajiri na akaniomba msamaha kwamba nakuamsha. Najaribu kukwambia hivyo kwa maana gani? Kwamba alikuwa ni mtu anaweza kupigia simu muda wowote akakupa mchongo ambao utakupa hela. Sio kwangu peke yangu, ni kwa wasanii karibia wote. Bado tumeona Mngereza amejitokeza kwenye matamasha makubwa sana, wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa tunaowajua, amejitokeza na amejitokeza akawa mgeni, anakaa mpaka usiku mwingi, kitu ambacho kwa mkurugenzi wa baraza fulani ni kitu cha tofauti sana. Inasikitisha sana kuona kwamba wasanii hawajajitokeza. Yaani hiyo ni kitu kikubwa sana. Unaona kabisa kwamba kumbe bado wasanii tunachukulia poa sana kwenye vitu ambavyo ni vya msingi sana. Mngereza alikuwa ni baba kwa kila mmoja, kwa sababu kwanza ni mkurugenzi ambaye alikuwa na namba ya kila msanii. Kabla hajawaambia wasaidizi wake chini wa kupigia, alikuwa anakupigia yeye mwenyewe, anakuambia kitu fulani. Na mimi nakumbuka nishakaa naye siku moja akaniambia, Msechu, sisi hatuwafungii wasanii nyimbo zao, kabla tujafungia tunampigia simu. Kwa hiyo Mngereza alikuwa anakupigia simu anakuambia kuna kosa 1 2 3, hem rekebisha kwenye wimbo wako. Ukikaidi kama yeye mwenyewe amekupigia, ndio hapo inapokuja baraza linakaa chini. Kwa hiyo utaona alikuwa ni mtu wa aina gani. Mimi nafikiri sidhani kama atakuja Mngereza mwingine. Mngereza alikuwa ni kiongozi sahihi sana kwenye nyakati hizi ambazo tunajaribu kupambana sana ifike mahali sasa hivi ambapo serikali yetu sasa hivi imeshaanza kutupa matamasha makubwa makubwa. Unaona kama tamasha la juzi, unaona kabisa Mngereza alikuwa ni mtu sahihi kwa sababu alikuwa anafanya kazi moja kwa moja, alikuwa hana kona, anakupigia muda wowote, mnaongea, anakupa mchongo, unaofanya kazi safi. Yes.
Sawa, ukiondoa kuzungumza naye kukuunganisha kwenye mchongo wa Jama Fest, pengine hivi karibuni ushazungumza naye na pengine ni nini ambacho mmezungumza?
Kuna kipindi mimi nilikuwa Dodoma na alikuwa Dodoma, tukazungumza, ilikuwa ni swala fulani la taasisi fulani wanataka nifanye kazi yao fulani, lakini alisema atakaporudi Dar es Salaam tutazungumza. Hajarudi tena, na ndio kama hivi unavyoona ameshafariki. Lakini yani nimejaribu kukaa na wasanii wawili watatu ambao tumekutana hapa kwenye msiba, unaona kabisa Mngereza alikuwa ni mtu wa moja kwa moja. Kama kuna swala ambalo unaona linamfaa Msechu atampa Msechu, kama linamfaa Mpoto atampa Mpoto, hivyo. Yes.
Umegusia swala la wasanii kutojitokeza katika msiba, labda pengine binafsi hili unaweza ukatoa ushauri gani, lakini pengine hata maono kwenye jambo kama hili?
Mimi narudia vile vile kwamba wasanii wengi tuache binafsi, wasanii wengi tuache kutumiana wakati wa uhai wetu. Angalia Mngereza, hakuna show kubwa yoyote ile ambayo imefanyika kwenye kumbi kubwa hapa mjini, Mngereza ameacha kwenda. Alafu sasa kitu ambacho watu wengi hawajui, Mngereza alikuwa na uwezo wa kuja kwenye show yako bila hata kama hujamkaribisha. Anakuja mwenyewe na anashiriki, umemkaribisha hujamkaribisha atakuwepo. Nakumbuka kuna kipindi fulani BSS iliandamwa sana Bongo Star Search kwamba ilivyotokea swala la mshindi nini na nini. Mngereza alinipigia personal kutaka kujua maoni yangu ni nini, kwamba na mimi je, na mimi nilisumbuliwa. Kwa hiyo utamuona ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi za wasaidizi wake. Labda angeweza kumwachia msaidizi wake afanye kazi, lakini alikuwa anafanya mwenyewe. Kitendo cha wasanii kutojitokeza inaleta taswira mbovu sana kwamba kumbe mtu akiwa hai ndio tunamuona na maana. Tunamuona na maana anapokuwa amelala hivi tunaona kama haina thamani yake. Alipaswa tumwage kwa heshima kubwa sana Mngereza. Wasanii tumekosea.